Na mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri kabisa ni kualike katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, ikiwa ni siku ya Jumapili iliyojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Naamini mahali popote ulipo umeamka salama, unaendelea kumtukuza Mungu, unaendelea kumbariki Mungu, unaendelea kumuinua Mungu kwa sababu amekupa kibali, amekupa neema ya kuweza kuiona siku hii ya leo. Wapo wengi ambao wametamani kuiona siku ya Jumapili, lakini tunavyozungumza wengine wamesha fariki dunia, wengine ni wagonjwa hawajiwezi hospitali, lakini Mungu amekupa neema, amekupa nguvu, amekupa kibali, umeweza kuiona siku hii ya leo ya Jumapili. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Unatakiwa useme asante Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zako, ila Mungu amekupendelea, amekuhurumia, amekusaidia, umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa ni mzima kabisa wa afya kimwili pia hata kiroho. Mimi naitwa Grace Mbise, ni kukaribishe sana. Nipo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jacob Mutashi wa kanisa la EAGT Kiloleli hapa mkoani Mwanza. Tutazungumzia kuhusiana na usalama wa ndoa. Kwa nini tunazungumzia usalama wa ndoa kwa siku hii ya leo? Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kushuhudiwa katika ndoa zetu, katika ndoa za watu waliomjua Mungu na hata wasiomjua Mungu. Lakini vipi kwa upande wa hao ambao wanamjua Mungu sasa? Pia ndoa zao zimekuwa haziko vizuri. Zamani tulikuwa tujai kushuhudia watu kuachana, watu ambao wameokoka wanaachana. Lakini sasa hivi zipo ndoa za watumishi, zipo ndoa za watu ambao wanamjua Mungu kabisa, lakini zinavunjika. Kabla hatujaanza kipindi hiki sasa, nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kufungua kwa maombi, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana mtumishi, tuweze kufungua kwa maombi kipindi hiki.
Libarikiwe jina lako Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda. Ni kweli tunaishi kwa neema yako. Ni kweli ni wewe umetuamsha, hakuna aliyejiamsha. Kama ulivyosema, ni kwa rehema za Bwana wala hamwangamii. Na kama umetupa siku ya leo kama zawadi sisi watumishi wako katika studio, lakini pia wote ambao wanatutazama wakati huu, tunafurahia kipindi hiki kwa sababu ni wewe unayekwenda kusema na ndoa zetu. Ndoa zetu zinahitaji msaada, ndoa zetu zinahitaji mafundisho. Wengi wameingia katika ndoa bila mafundisho, lakini ushukuriwe Mungu wetu unayetufundisha wakati huu. Tutapata faida, maana kwako Mungu hakuna kuwahi wala hakuna kuchelewa. Karibu utusaidie, tunahitaji msaada wako, tuna haja na wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina. Haya, mtazamaji, baada ya kupata maombi hayo, basi moja kwa moja sasa tuanze kipindi chetu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jacob Mutashi. Tunazungumzia usalama wa ndoa kwa siku hii leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Kwa nini usalama wa ndoa? Na tunapozungumzia usalama wa ndoa, ni vitu gani hasa tunavyovimaanisha?
Kwanza niseme tu kwamba tunaongea kwa Kiswahili na watu wote wanajua Kiswahili. Usalama ukishatajwa maana yake amani saa nyingine inakuwa imetishiwa. Amani katika ndoa nyingi iko katika matata. Tunashuhudia sisi wenyewe kwenye vyombo vya habari, kama ulivyodokeza mwanzoni, wanandoa, matukio tunayoyaona leo hayakuwepo. Wanandoa kuuana, mtu anachukua pisto anampiga mke wake, anapiga na watoto, anajimalizia mwenyewe. Polisi jibu wanalotoa wanasema ni wivu wa kimapenzi. Lakini tangu zamani mbona baba zetu, babu zetu walikuwepo, lakini hatukuona hayo mambo. Hata kama walikuwa wanapendana, wanaoneana wivu, haikufikia hapo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naweza nikasema makusudi ya Mungu sasa yanatishiwa. Maana Mungu alivyoumba ndoa alikuwa amekusudia wanandoa wafurahie Januari mpaka Desemba, vicheko, furaha, raha, burudani. Ndoa ni mapenzi, sio vita. Ndoa ni urafiki, ndoa ni mahaba, sio vita. Sasa kinachotokea sasa hivi tunayoyaona yamekuja kwa wakati, kwa sababu sisi tunaosoma vitabu vya dini au Biblia sisi tunaoisoma ni nyakati zenyewe, nyakati za mwisho. Haya matukio yametabiriwa, yatatokea, yatatokea kabisa. Kwa hiyo Kinachofuata sasa ni sisi watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa huduma hizi, tusinyamaze, tusinyamaze. Tuwaeleze watu kinachosababisha hayo matukio, na kama kinasababisha tufanyeje, nini kifanyike, hayo tuliyoyaona yatoshe. Sasa as from there tunapoanza kuwapa maarifa watu, waanze kufurahiana, waanze kuwa na amani, kuwe na usalama. Ndio tunakuja kwenye somo, kuwe na usalama katika ndoa zao. Yaani kukicha wewe huna wasiwasi kwamba utaiona jioni, mume wako amekwenda kazini, mnacheka, akirudi atakuja mnacheka. Lakini mnaweza mkaagana vizuri asubuhi mnacheka, anarudi anakuta wewe ndio umeshalia machozi mpaka macho yamevimba, hakuna karibu tena, kama vile umepata taarifa ya msiba. Kumbe umepata taarifa mbaya kuhusu yeye. Na aliyekupa taarifa saa nyingine hajaajiriwa na mtu akupe taarifa, ni mjumbe wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa katika hayo wanandoa lazima tuwape tahadhari. Na tahadhari tunazo sisi, kwa sababu sisi ndio tunasoma maandiko na sisi ndio tunajua makusudi ya Mungu juu ya ndoa zetu. Kwa hiyo watu wanisikilize kwa makini leo, hata kama ni muda mfupi, lakini watapata faida. Watapata faida.
Labda mchungaji, haya ambayo tunayashuhudia ni kweli ni wivu ule wa upendo ama kuna kivuli cha shetani nyuma?
Ujue kwamba shetani siku zote hana jipya analoweza kuja nalo. Anatumia vinafasi ambavyo wanadamu wanampa. Sasa kwa mfano wivu, neno wivu sio baya. Neno wivu sio baya, mtu kuonea wivu kitu chake.
Hata Mungu mwenyewe ana wivu na sisi.
Tena mkubwa, tena anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anatakiwa aabudiwe yeye peke yake, asujudiwe yeye peke yake, atumikiwe yeye peke yake. Kwa hiyo unapoanza kuabudu miungu mingine na kuitumikia, lazima Mungu aone wivu. Sasa huo ni wivu mzuri wa Mungu, na sisi wanadamu tuna wivu mzuri kwa mtu na mke wake, mtu na mume wake. Hawezi kuona wewe uko hapa mume wako aone mtu amekushika bega, anaongea mambo yake, mnacheka, mnachati tu na yeye anacheka cheka. Lazima atakunja uso, japokuwa sasa inatakiwa self control. Pale asiende mbali. Biblia inasema kwamba uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Usitende dhambi.
Kwa hiyo anafikia mahali anasema ngoja nitamuuliza niambie huyu ni nani hasa.
Inawezekana ni kaka yake kabisa, ndugu yake, na walipolelewa
Inawezekana kaka yake, lakini mbona ameoverdo? Sasa walivyolelewa kizungu kizungu, naona kizungu kizungu ambayo imetuharibia tena kacha yetu, utamaduni wetu.
kuna watu walilelewa kizungu.
Lakini nasema wivu ukizidi unaleta maafa, unaleta hasara.
Dhambi.
Na sio wivu tu, kitu chochote kikizidi tu kinaleta matatizo, kinaleta matatizo.
Tunakimbilia wapi sasa mchungaji?
Kwa hiyo pa kukimbilia ni kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka.
Maana hali imekuwa mbaya.
Tumeshafunguliwa mlango. Na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ataokoka.
Sasa hapo inabaki zamu ya mtu mwenye shida. Kama wewe umepata shida kama hiyo, umewaka na wivu wa kupitiliza, nikimbilie wapi? Mchungaji Mutashi ameshasema njoni kwangu ninyi nyote, sitawatupa nje kamwe. Najishughulisha na mambo yenu, nitwike fadhaha zako zote. Kwa hiyo mlango uko wazi sasa, kila atakayeliitia jina la Bwana, tena ni kwa watu wote hapo. Kwa hiyo ni watu tu hawajajigundua, hawajajitambua kuwa karibu na Mungu, na ni sisi tutakao washauri wawe karibu na Mungu. Na ndoa nyingi zina mateso hayo kwa sababu wanandoa wengi wako nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Tukiacha pale kosa walilofanya wengine, jinsi walivyokutana. Kuna wengine walikosea approach, jinsi walivyokutana na kuchukuana na wakaitwa wanandoa. Kuna watu walifanya makosa tangu mwanzo. Wakasahau kwamba fedha na mali na nyumba hivyo ni vitu tu. Biblia imesema tunarithishwa na Baba. Lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara, mtu hupewa na Bwana. Hiyo ni Mithali 19:14. Sasa kama watu hawajui hilo andiko, wamechukuana kwenye Facebook, wamechukuana kwenye daladala. Unakaa na mtu kwenye daladala, mnamaliza yote pale pale, mnapeana na namba. Hamna shida. Kwa kuwa una shida sana ya kuolewa, Huna jinsi, utabidi umpe namba na unaona kama ni muujiza umetokea.
Kama muujiza umetokea, wanakwambia mume utakutana naye anywhere.
Kumbe umekutana na mtu sio huyu, ni mlaji tu, ni mtaabishaji tu, anataka, amekupenda jinsi ulivyo, akutumie tumie tu, ikiwezekana akuzalishe katoto hata kamoja, imeisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukimbana sana baadaye anasema sikuwa na mpango wa kuoa, mimi nashangaa, mimi nilikuwa na test tu, wewe ukakubali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii inakuja kwa majuto.
Mm.
Kwa hiyo hilo inatokea hivyo kwamba watu wengine wamekosea katika kukutana, hapakuwa na mpango wa Mungu kabisa. Kwa hiyo walipokuwa na tamaa zao wakaenda hivyo. Mungu anasema alipoona mmekataa kuwa na Mungu ndani yenu, nimewaacha mtumie akili zenu.
Mm.
Sasa unapotumia akili zako ukamwacha Mungu, matokeo ndiyo hayo. Kwa hiyo hawa watu, najua unataka kusema kitu, hawa watu wataenda, wataenda, wataenda. Mwanzoni hakuna tatizo. Wataonekana kama mwanzoni ni shwari kabisa.
Mm.
Mapenzi moto moto kabisa.
Mm.
Lakini siku zinavyozidi kwenda, binti anapoanza kuwa mjamzito, tayari inaonekana ile picha aliyokuwa anaiona sio hii.
Mm. Sio.
Kwanza hizo nywele itabidi uzifyeke, ubakize kichwa kwanza, labda alifuata nywele.
Eh,
Jinsi unavyotembea umeshabadilisha, unalazimika kutembea kwa kulingana na hali iliyopo.
umeshabadilika. Wanakwambia kama ulikuwa na kaumbo kazuri kameshaharibika kwanza.
Na sasa kama ulikuwa na maumbile mazuri pia unakuwa disfigured, unabadilika.
Mm. Mhm. Mm.
Kama tumbo inakwenda nje, ina maana huku nyuma pia kunabadilika, labda alifuata maumbile yako ya nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumbo liko mbele na lazima mwili wote ufuate.
Ulifate.
Sasa anasema hii ni nini sasa?
Ah, ah.
Lakini sasa ndio hivyo, na unapomwambia na mzigo wako, ndio watu wanaanzia vita pale. Basi itakwenda sheria, atakwenda kwa wazazi, atalazimika, lazima umuoe, umetuharibia msichana wetu, mtoto wetu umsomesha, lazima umuoe, umemharibia ubinti.
Mm.
Anaoa kwa shinikizo, lakini hampendi huyu mtu.
Mm. Ni sahihi wazazi kulazimisha mtu kuoa kisa tu kambebesha ujauzito?
Welo, kusema ni sahihi au sio sahihi inategemea na mazingira. Mazingira, kwa sababu binti kama amempa mimba huyu, mazingira hayo sasa yanalazimisha wawe pamoja, kwa sababu kuzaa mtoto ni mchakato, haitokei ghafla tu hivi mtu amebeba mimba.
Mm. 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 Mm.
Watu hawa kama ilikuwa bahati mbaya basi alimbaka angepiga kelele, lakini walipendana hawa.
Kuna mambo ya tamaa. Wakati mwingine mtu ana tamaa ya fedha, ana tamaa ya kishetani tu, mwili umechochea.
Si ndio? Unajua ndio hivyo sasa. Kupenda kuko kwa sura zote mbili. Umesema kishetani, umeitaja pale, lakini kuna kupenda kwa kweli kweli ambako itabidi afate utaratibu.
Yeah.
Lakini inapofikia mmewakiana tamaa, yeye ametamani akupate wewe na wewe umetamani chips zake, you have to pay.
Mm.
Kwa sababu Mithali 23 ule mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema usivitamani vyakula vya mtu mwenye anasa.
Mm. Mm.
Usivitamani vitu vya anasa kwa mtu mwenye tamaa.
Mm. Mm.
Maana anavyokuona wewe unavyomuona sivyo anavyokuona wewe. Wewe unaona ni mtu mkarimu, amenikaribisha chakula, lakini yeye anakupigia mahesabu.
Mm.
Basi lile andiko anamalizia kusema kwamba lile tonge ulilokula utalitapika.
Kwamba hamna chakula cha bure. Mm.
Ni neno hilo.
Mm.
Mithali 23 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Mhm.
Kwa hiyo kulitapika maana yake utalipa. Sasa kulipa kwake mwanamke au binti ndio hiyo.
Mhm.
Ndio hiyo, huwezi kupiga kelele. Na mabinti nikwambie, wengine anakuwa amefikia mahali anasema yeyote akija sasa naolewa.
Mm. Mm.
Nimekaa sana imetosha.
Mm.
Kwani Mungu hakujua kwamba natakiwa kuolewa? Anajicheki kwenye kioo, siku zinakwenda, siku zinakwenda, na wa nyuma yake wanaolewa, anasema sasa come what may, lolote liwe, mimi naolewa sasa, mtu ajitokeze.
Sura inazidi kubadilika. Mm. Mm.
Sasa majuto mbele,
Anajitokeza na asiyefaa.
majuto mbele, maana huyu sio labda angevumilia, maana mambo ya Mungu tunasema kwamba
Anavumilia, umri umeenda, na kama unavyojua mchungaji, kuna sisi wanawake biolojia, kuna changamoto umri fulani ukifika.
mwanangu, Biblia inasema biolojia ina wakati tuweke pembeni, tufate neno la Mungu kama tunataka tukutane na Mungu, kwa sababu amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Eh.
Kwa hiyo imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm.
Kama unamtegemea Mungu kwa imani, mume wako haonekani, lakini unaamini yupo, ndio kuamini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo iko siku Mungu atafungua mlango, umeshafika hata miaka 40, atakuletea watu, mtu wako wa aina hiyo ambaye atakupenda na atakuappreciate, na ni ndoa kabisa nzuri.
Mm.
Aliyeolewa na miaka 18 na aliyeolewa na 25, kila mtu kwa namna yake, huna haja kushindana na mtu. Sisi tunavyofundisha, mwanangu, usishindane na mtu.
Mm.
Wewe tafuta future yako mwenyewe, fata masomo yako mwenyewe.
Mm.
Kama umeenda kusoma, maliza chuo, maliza shule. Mume wako unajuaje Mungu amepanga utamkuta JKT au utamkuta chuo kikuu? Mungu ndiye anajua.
Mm. Mm.
Sasa wewe kama uko form 2 na wewe yuko form 4, ni wachumba, mnatafuta uasherati tu. Uasherati kwa sababu mtaonana wote ni watoto.
Mm.
Huyu yuko form 4 ana mpango wa kuoa huyu.
Mm.
Anakutaka tu. Sasa amekuja kuagea kwamba wewe ni mchumba wangu, tukimaliza shule nitakuoa. Sasa nitakuoa binti amemaliza form 4, amefaulu, anakwenda form 5 na 6. Utasubiri mvulana? Na huko anakokwenda pia atakuta wenzake better than. Atakumbuka mambo ya huku nyuma ya shuleni.
Ila kama Mungu ndo alimpanga.
Sasa ndio hiyo ndio kumtegemea Mungu ukapata original yako. Kwa sababu kama Mungu alitoa ubavu kwa mwanaume, Mungu ndiye anajua ni ubavu upi unafiti pale, na ndiye anajua uko wapi huo ubavu.
Mm. Mm.
Mambo ya Mungu hayaonekani kama ya kwetu wanadamu. Mambo ya Mungu yako sirini mwake, na ndio maana anasema tumtumaini kwa moyo wote, tena tumwamini kwa imani tu.
Mhm.
Sasa imani haijadiliwi na imani haishindani na biology na science.
Sasa mchungaji, ni sehemu gani sahihi ambayo unaweza ukakutana na mwenza wako? Umesema kuna waliokutana kwenye daladala wakapeana namba, wengine wamekutana kwenye sehemu za starehe, wengine wamekutana kwenye mabasi na maeneo tofauti.
Sasa mimi nitaongea kichungaji, siwezi kuongea kijamii jamii tu hivi kwamba mtakutana chuoni, sio mtakutana wapi. Mimi nitaelekeza tu watu, ndio maana kwenye mabano kwa herufi kubwa, ili usalama hata wenye ndoa zao kabisa, kama wamemtupa Mungu, wamemsahau Mungu, ndio mimi nasema wamrudie Mungu, wamkabidhi Mungu ndoa zao.
Mm. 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 Mm.
Mungu atawale. Mungu ni mfalme wa amani. Kama mfalme wa amani ameruhusiwa atawale ndoa yako, amani ipo. La humtaki. Na watu watamki kwamba Mungu sikutaki. Kwa vitendo tunaona huyu mtu hataki Mungu.
Mm.
Sasa kama ana miaka hajaenda kanisani, hajaenda msikitini, anasubiri sikukuu kama hizi zilizopita, Pasaka na Idi.
Mm.
Ehe, sasa huyu mtu unaweza ukasemaje anamtaka Mungu kweli? Ila hatamki. Sasa ukimsaidia, ukimwacha Mungu hivi, huwezi ukasurvive kwamba we upo shetani, humtaki Mungu, humtaki, kwa hiyo upo upo tu hivi.
Mm.
Mwingine anasema mimi sina dini, lakini umejiumba mwenyewe.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ukimkataa Mungu, shetani anachukua nafasi.
Mm.
Na sasa shetani akiendesha mambo yako, ndio hayo. Utamkuta daladala, utashawishika kuangalia kwenye Facebook, lakini kama Mungu umekubali kumrudia, unamwita anaitika, anakupa majibu.
Anaendesha mwendo kasi. Eh.
Hata kama asipokujibu kwamba ni Grace au ni nani, lakini Mungu ana njia nyingi za kukujulisha mtu wake.
Mhm.
Kwa hiyo utajikuta umeoa katika mpango wa Mungu, na coincidences zingine anaweza akazipanga Mungu mkashangaa. Mkashangaa kabisa, halafu watu wameshaoana. Kumbe ni Mungu wakati walikuwa anafanya. Ndio tunakuja kugundua baadaye. Ndio mambo ya imani hayo. Sasa mimi ndio pa kwenda, pa kukutana.
Mm.
Mimi kama mchungaji sina pa kusema pengine. Watu wamrudie Mungu, wamuite Mungu awaitikie. Ukiwa karibu na Mungu mbona anajibu? Anasema ukinikaribia na mimi nitakukaribia. Utaniita nami nitakuitikia. Ile Zaburi 91 watu wasome wakipata nafasi, mstari wa 14 mpaka wa 16.
Mm.
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuinua nimweke mahali pa juu, nitamuokoa taabuni, ataniita nami nitamuitikia.
Mm. Mm.
Amekaza kunipenda na wewe unakaza kumchukia.
Kunipenda.
Sasa ni wapi na wapi?
Kwa hiyo inakuwa kinyume, ukikaza kumchukia.
Ni kinyume chake. Yaani kila kitu kina kinyume chake.
Ila Mungu si anasema anawapenda wote walio wake. Inawezekana huyu ni wake, lakini kuna namna ambavyo amebanwa kwenye jiwe.
Mungu anawapenda wote, ndio maana akamtuma Mwokozi Yesu Kristo kwetu. Yohana 3:16 mpaka 18, kila mtu anahitaji kichwani.
Mm.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa
Mm.
Mwanawe wa pekee.
Mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie. Hapo ndipo tunapoachana. Sasa sema muamini yalazimisha
Mm. Na anasema asiyeamini atahukumiwa.
hivyo tu. Sasa hapo utasema ni katili kwa sababu it's just a matter kuamini tu basi, kuamini tu, usichokiona, usichosikia, lakini umeamini kweli amekuja, umeamini kweli amejitoa kwa ajili yangu Yesu, umeamini kweli ameacha utukufu wake amekuja, unaamini kabisa kumbe hati yangu ya mashtaka yangu yote ya dhambi zangu ameifuta pale msalaba.
Mm.
Yani ni kwa imani, msalaba hujaona, hujaona inafutwa, lakini kwa damu yake umefutwa, tumesamehewa dhambi.
Mm. Mm.
Tena anasema mashariki kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyozitupa mbali dhambi zetu.
Mm.
Sasa unabidi uamini.
Mm.
Sasa basi kama ni hivyo, jumla ya mambo yote, mtumishi wa Mungu ni watu wamrudie Mungu, watapata majibu sahihi, sio ya ndoa tu, ya maisha yao yote.
Mm.
Nimesema amekaza kumpenda, majibu pale ni makubwa, nimesema kidogo tu. Ziko hadi pale kwa mtu aliyekaza kumpenda Mungu. Unajua kukaza kumpenda ni ile husikii la mtu. Mimi nimeshampenda Yesu, nimempenda basi. Vipi alikonitoa najua mimi.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo wewe bwana endelea na maisha yako. Na wewe mwenyewe ni Mtanzania kama mimi hapa, katiba yetu imeenda vizuri.
Mm.
Wanasema watu wana uhuru wa kuabudu. Ndio maana tunajilinda sana hata tunapohubiri kama hivi, tusiguse imani za watu.
Wakuabudu.
Maana mtu ameachiwa utashi, maamuzi.
Mm.
Ukisoma habari za Yoshua alivyowaambia wale watu wana wa Israeli, alisema nimewaeleza wema wote wa Mungu huko kote alikotutoa mpaka tumevuka bahari ya Shamu, mpaka mmekula mana jangwani, lakini naona kama mnielewi. Sasa nasema hivi, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Amekwenda amekwenda amekwenda, akasema la, kama hamtaki, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mm. Yangu.
Na bado ile nyumba yake anavyosema, inawezekana kukawa na wawili watatu hawataki, yeye ameshaamua.
Mm. Mm.
Ndio hapo tulipo hao. Serikali ndio mimi napataga nafasi, mimi naishukuru kwamba kutuachia uhuru mtu kuchagua. Sasa kama unachagua kumuishia Mungu, mambo yako ni mazuri tu.
Mm.
Sasa watu wanayoyapata katika ndoa zao, katika maisha yao, katika ubinti wao, kwa mfano ni binti, ndoa za utotoni, ndoa za utotoni zinazaliwa na mimba za utotoni.
Mm.
Kama nilivyodokeza pale, kuna mtu anachukua mimba ya utotoni analazimishwa amuoe.
Mm.
Sasa ile analazimishwa, hakuna upendo, hakuna urafiki pale. Basi na hiyo ndio itakuwa fimbo yake kila siku, akikosana kidogo tu, wewe ushukuru serikali walinilazimisha kukuoa.
Mm. Singekuwa ni mahakama wewe, mimi ningekuwa na mwanamke mwingine pengine mzuri.
Exactly. Kwanza kwa taarifa yako ni naye.
Eh. Lakini kuna baadhi ya watumishi huwa ninaona kwamba anaona binti amekaa muda mrefu kanisani, anaona hajapata mme, au anamuona kijana amekaa muda mrefu, anajaribu kuunganisha kwamba
Kuwaunganisha.
kwamba labda huyu mwanaume amemtumikia Mungu sana hajapata, hebu tuongee na binti fulani, ama huyu binti hebu tujaribu kuunganisha na mtu fulani.
Wataishi. Hiyo nayo inakubalika kwa sababu sisi watumishi wa Mungu inawezekana.
Lakini inawezekana ndio Mungu alionyesha kweli, ama ile
Hapana. Sasa ukisema inawezekana, na mimi nakwambia inawezekana. Kwa sababu mtu akikwambia nimemuona Mungu, usimbishie.
Mm.
Inategemea commitment yake yeye na Mungu.
Mm.
Si unasikia kule tumesikiaje kwenye Zaburi anasema ataniita nami nitamuitikia.
Nitamwita.
Sasa mimi nikikwambia Mungu niliomba hiki ameniitikia, unabisha sema Mungu anaweza akakuitikia. Lakini sisi watumishi wa Mungu nachoweza, na mimi naweza nikatupia hapo ka message kwao wenzangu, wasija wakaweka ubinafsi wao.
Mm. Mm. Wengine wanaweka ubinafsi kwamba lazima umuoe fulani.
Kuna wanaotumia hiyo nafasi ya kijana ni rafiki yake au amempenda kijana kwa huduma zake, labda anamfadhili sana, labda nini, anasema hiyo kazi niachie mimi.
Mm. Mm.
Mchungaji mwenyewe haombi, lakini anafanya kumtafutia hivyo. Sasa hiyo hapana.
Mm.
Mtumishi wa Mungu mzuri ni yule ambaye anasema amuulize Mungu kuhusu huyu binti na huyu kijana.
Mm. Mm.
Na mtumishi wa Mungu anapomuuliza Mungu kwa kujitoa, anapata majibu ya yes.
Mm.
Kama ni no, anamwambia mwanangu, tunaendelea kuomba, huyu hapana, iko hivi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kwa sehemu nakubali kwamba Mungu anasema nao ni sahihi, Akawaunganisha.
Mm.
Lakini kwa sehemu nyingine nasema inawezekana shetani pia akapandia hapo kupitia kwa mchungaji au kwa mama mchungaji, kwa kuwa binti anampenda, kwa kuwa hivi, wakaenda kuwa na maisha sio mazuri baadaye.
Akatumia nafasi hiyo.
Kwa hiyo hapo ni kuwa makini tu.
Kwamba unapofanya hivyo hakikisha kwamba kweli umeomba ukamuuliza Mungu.
Sasa kazi naiacha kwa mtumishi wa Mungu. Hiyo kazi tunamwachia mtumishi wa Mungu, kwa sababu vijana wetu hawa kama tunavyosema, wengine hawajui kuomba ipasavyo, wengine tunasema aombe mpaka Mungu hivi. Sasa kama hajui kuomba akanishirikisha mimi mchungaji, kama unavyoniona mimi nimefikia kuolewa, nimemuomba Mungu sana, lakini sasa naomba unichukulie mzigo, uniombee. Na mimi niuchukue kwa kumaanisha nimuombee. Sasa ndio maana nimesema ujumbe na utupa pia kwa wenzangu. Tunaposema hivyo, nitakuombea mwanangu, tuombe. Na Mungu anajibu.
Wengine wanatumia nafasi ile ile kwamba kuangalia yale madhaifu aliyoyaona pale.
Of course, hao wapo kabisa wa hivyo pia. Anasema hii haina shida, niachie mimi. Wewe nani? Wewe umekaa muda mrefu. Hebu nani hivi wewe nini? Hebu basi Sio njoni hapa.
Hebu njooni hapa.
Hebu kaeni hapo mzungumze. Anatoka mheshimiwa anafanya shughuli zingine huku.
Unakuta maskini hata yule mwingine anashindwa kupata kwa sababu hajui kuongea.
Alafu anarudi. Mmemaliza? Sasa mmeamuaje? Ninyi wajinga. Ninyi ni mke na mume, niwafungie. Watumishi wa Mungu wapo wa hivyo, hujakosea.
Yeah. Na mimi nimeona, ndio maana nikakuuliza.
Na mimi nimeona. Tunaonana, tunajuana.
Yeah. Kwamba hawaingii kwenye imani.
Kwa hiyo mimi nasema tuache watu wenye tabia hiyo. Watumishi wa Mungu wenzangu mnanitazama hapa, mzee wenu nasema tuache, na mzee mwenzenu nasema tuache. Kama tukisema tunamuomba Mungu, tumuombe Mungu. Kwanza Mungu ametupa heshima kubwa, anatusikiliza. Tumepata neema iliyozidi wengine. Tunayo neema kubwa. Ndio mahali pengine unasema tuna mafuta, sio mahali pengine, tunayo mafuta ya ziada. Hata kama mtu anahubiri, anarukaruka hivi anahubiri, kama hajapakwa mafuta na Bwana, kama hajaitwa, bado hajafikia kuwa kama mimi.
Inawezekana hajaokoka bado. Inawezekana ni mtumishi anasimama lakini bado hajaokoka.
Exactly. Hajaokoka au yani wewe umefanya utafiti nadhani. Ni kweli wapo wa hivyo. Wapo wa hivyo. Lakini Yesu akasemaje? Kwa matunda yao mtawatambua. Mtawatambua. Mtumishi wa Mungu ambaye hajaokoka atakuja kwako kwa sura fulani, kwa haraka unaona kama kwa mfano nilivyovaa hivi, hakuna maswali, huyu ni mchungaji.
Mchungaji
Lakini utakavyoendelea kunifuatilia
ndo amevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu.
utagundua kwamba hii ni nguo tu. Kabisa. Kwa mazungumzo yake, kwa tabia yake, kwanza kama ameoa, jinsi anavyoishi na ndoa yake.
Na
Nikisema ndoa ni mke na watoto. Unamtembelea siku nyingine nyumbani pale, unaona jinsi wanavyojibizana na mama, jinsi anavyojibizana na watoto. Huyu ni mchungaji.
Nimewahi kuona mchungaji wa muda mrefu sana, yani mimi tangu nimemsikia ni mchungaji, ni mtu mzima. Tuseme anaelekea kwenye umri wenu mchungaji, samahani, ila bado akija na hasira anampiga mke. Hivi inaruhusiwa kwa watu waliookoka kumwadhibu mke wake kama mtoto?
Hapana. Hapana, hapana. Huyo sasa ndio wale ambao kwa kweli mimi naweza nikasema moja kwa moja kwamba ndio wale ambao tunasema kwamba hajaitwa na Bwana ila amejiingiza.
Amejipeleka.
Tunatumia neno nzuri, polite way ya kulia, tunasema amejiingiza. Alivyoona nimevaa, alivyoona mutashi nimevaa hivi kola, labda akaona nimependeza, akasema iwe isiwe na mimi nitakuwa mchungaji.
Ni yule aliyeingia bila vazi. Akasema pendeza.
Sasa
Napendaga zile kola.
anasema hivyo kwa mfano, afu nikia kupata sadaka, afu nikia kupata zaka, vitu kama hivyo. Sasa akiingia vile vile, hiyo inakuwa ni mtumishi wa hivyo kama unavyosema, bado mwili wake uko hivyo, moyoni hajafanyika mabadiliko yoyote. Unajua kinachobadilisha mtu ni ule moyo umebadilishwa. Ukisoma Marko sura ya 7, watu wapate muda wasome. Marko sura ya 7, wasome mstari wa 20 mpaka 23. Watakuta ule moyo ambao Yesu hajaingia uko hivyo. Kwa hiyo kama huyu mtu amevaa kola lakini moyo ni ule, kilichoko pale hatuoni ajabu kikijitokeza. Umetajwa ukali kama ulivyosema, umetajwa hasira kama ulivyosema, Umetajwa uzinzi kama ulivyo hujasema, lakini ndio hivyo unatajwa. Uasherati unatajwa, kwa maana ya kwamba ndio unasikia tuhuma nyingi kwenye vyombo vya habari, mchungaji fulani hivi amempa mimba sijui mshirika wake, sijui ame nini, vitu kama afumaniwa live sijui, wanatajwa hivyo, halafu tunajisikia vibaya sisi wachungaji, ametuchafua sana, unajua ameharibu kabisa, halafu amemwaibisha hata Yesu mwenyewe. Sasa hao wapo waliojiingiza, wapo na Biblia inawataja, wapo wameingia kwa tamaa hizo, lakini pia wengine anaingia kama ajira. Kama ajira anasema da, sasa naponea wapi? Mimi nadhani niwe mchungaji tu. Anaanza kuhubiri hubiri tu na anatumia vipaji vyake vya kawaida hivyo, lakini mwishoni anakwenda kumaliza vibaya. Ndio hao.
Unakuta sasa mchungaji, hawa tunaozungumzia wanafanya hayo. Unajua, unaweza ukalinganisha miaka 30 nyuma iliyopita na miaka labda 10 mpaka 20 iliyopita.
Ndio.
Kuna utofauti wa hata makanisa. Kwa kipindi cha nyuma miaka 30 30 ngapi, kulikuwa kuna makanisa machache haya ambayo yanafahamika. So haya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema makanisa yameota.
Utitiri. Utitiri kabisa wa makanisa.
Labda niombe radhi, kwa kule mtaani tunasema makanisa uyoga, kwamba yanamea kila mahali, kila mahali.
Yanaota.
Ukiachana na haya yanayomea kila mahali, kuna haya makanisa makubwa ambayo tunayafahamu na hao wachungaji wamepelekwa wakasoma, yakiwemo hata makanisa ya Kipentekoste.
Sawa.
Miaka 30 iliyopita unakuta amekuwa mchungaji kuanzia miaka 30, 35, lakini bado ana zile tabia za hawa wanaomea sasa hivi ambao wao wameona kwamba sina kazi ya kufanya, ngoja nianze kuhubiri. Kihubiri, kihubiri, kiona watu wanamfuata, anaweka la kwake la mahema pale. Akiona linajaajaa, anaanza kufungua na tawi sehemu nyingine. Mpaka kanisa letu kituo chake ni hapa Mwanza, makao makuu, lakini tuna matawi kama 6 hivi. Hayo tunasema yameota tu juzi juzi hayo.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kuna haya ya zamani ambayo unaweza ukakuta nchi nzima yapo, yanajulikana.
Yanajulikana.
Yaani nashindwa hata kutaja, lakini yanajulikana, kila mtu ukimtajia sema lakini wana tabia hizo.
Mimi nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kabisa. Kuna mambo mawili hapo. Kuna moja ni malezi. Malezi ya mtu. Asili ya mtu. Huko alikolelewa, alikotoka, haijalishi kama alimaliza maliza huko akafuruku furuku, akaenda sekondari, akafuruku furuku, akaenda high school, akaenda vyuoni, akamaliza nini, baadaye akawa mchungaji, lakini malezi aliyopata kama hakubadilishwa na wokovu. Hapo nadhani ulinielewa niliposema kama ule moyo haujabadilishwa. Maana Biblia inasema kwamba atatoa moyo wa kijiwe akuweke moyo wa nyama. Moyo wa kijiwe ndio huo, Marko 7:20-23.
Mgumu.
Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kumaanisha ule moyo automatically katika ulimwengu wa roho ni operation fulani inafanyika, unatolewa, unajazwa na kitu kingine, na as from there unabadilika hata usemi wako, unabadilika mawazo yako, unabadilika hata mavazi, unabadilika hata tabia. Unaona? Nasema hata maneno ya kusema, kwa sababu Biblia inasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Sasa ule moyo kama umejaa hayo ndio utakayokuwa unasema. Kwa hiyo mtu ambaye hajakutana na wokovu, japo ni mchungaji, japo ni sijui nani, kama ulivyotaja hivyo vyeo, tunavitaja kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya, lakini tunayaona kwa macho kama wewe unavyoyaona na mimi naona, unasikiliza. Sasa unaposikia anatamka mambo ya hatari hatari, si ndio yaliyojaza moyo? Hajakutana na muujiza wa wokovu, ila amefanikiwa kuvaa kola,
Na amevaa akaona amependeza basi.
amefanikiwa kupendeza, amefanikiwa kuigiza igiza upole na unyenyekevu hivi, lakini moyoni kuna mambo mengi. Kwa hiyo mtu kama huyo kumpiga mke wake ni kitu cha kawaida, kutukana matusi ya nguoni ni kitu cha kawaida. Na mwingine anasema kabisa, usione mimi ni fulani hivi ukafikiri mimi mjinga, naweza nikakuonyesha sasa hivi, tutatubu baadaye. Anasema hivyo mtu, anasema hivyo mtu.
Kumbe umefanya dhambi ya makusudi.
Sasa malezi, ukifuatilia huko alikotoka, ndio unajua mtoto anapozaliwa, hilo niliwahi kusema hapa studio. Mtoto anapozaliwa yale anayoyakuta pale ndio anayochukua, kwa sababu hana kitu literally moyoni, hana kitu cha kurekodi, na rekodi anayoyaona, anayoyasikia. Sasa kama hapo nyumbani ni hovyo hovyo, ndio huyo amekwenda.
Lakini anakwenda kumaliza na uchungaji safari hii, lakini hajakutana na wokovu.
Kuna vile vinamfuatilia tunaweza kusema.
Hajakutana na wokovu. Na wokovu sio dini. Wokovu ni muujiza wa ukombozi, yani na mabadiliko ya mapinduzi, niseme hilo neno. Kwa sababu Yesu akiingia kwenye moyo hivi chwap, vurugu inatokea. Na ndio maana mtu anapookoka kwa mara ya kwanza vita inakuwa kubwa. Au mume wako atapinga, wazazi watakufukuza. Mimi ilinipata hiyo, wazazi walinitimua. Kwa sababu unaacha dini yetu unaenda wapi? Yani sisi ni wajinga ambao tumekulea mpaka hivi. Mimi sitaki kusikia ujinga wako. Hapo naambiwa mimi. Umuone mama yako wa ubatizo ndiye atamaliza kesi. Akikukubalia haya. Sasa mama wa ubatizo naye anasema sitaki kusikia, nimeshasikia upumbavu uliko upata huko huko. Tafuta mama yako mwingine. Hayo tumekutana nayo, lakini baadaye wanapotuvumilia wanakwenda kuona aha.
Kumbe alikuwa anaenda njia sahihi.
Mimi mama baadaye aliniambia, siwaambie na ndugu zako wakufuate. Naona sasa pombe hamna, mke wako umpigi tena. Jamani, hata afya yako mwanangu imerudi. Sasa na hela ipo mpaka unanipa. Jamani, siwaambie na wenzako.
Waje.
Wanaona kitu kizuri. Na anasema kabisa, mimi mwanangu usije ukanibadilisha, lakini wenzako jitahidi wabadilishe.
Wabadilishe.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kweli kumbe wokovu ni kitu kingine na dini zetu ni kitu kingine. Mtu anaweza akawa kwenye dini yake, lakini akipata wokovu ni mtu maalumu hapo.
Nakumbusha kuna mchungaji mmoja alikuwa anatuambia yeye ni babake alikuwa ni kiongozi wa ukoo, machifu. Lakini alivyookoka alimpa zawadi. Maana alijua kesi zimeisha nyumbani.
Hey.
Akasema umeamua kuokoka, mimi nakupa zawadi.
Sasa fikiria mtumishi wa Mungu kama amefurahi kiasi hicho, amempa zawadi. Huyo si ni mwanaume labda, na mwanamke itokee na yeye hivyo hivyo apewe zawadi. Hao wawili wakikutana, hiyo nyumba nakwambia tunavyocheka hivi mwanangu ni Januari mpaka Desemba. Na shetani siku zote anakuja kufanya doria hapo, anakuta tunacheka, anaenda nyumba ya pili.
Ana
Sasa mpaka watu watasema umempa dawa mmeo, umempa dawa mkeo. Kumbe amemjuilia, kumbe wanajuana sasa. Kumbe wamekaribisha mfalme wa amani, anatawala hapo nyumbani. Si kwamba wako mbinguni, nataka nisaishe hapo. Wako duniani. Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema makwazo hayana budi kuja.
Kutokea.
Haya, yani yapo madamu tuko duniani, sio? Lakini kwa kuwa ni wapenzi hawa, wanarudi kwenye upendo. Upendo vumilia, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo
Na usudu. Hauhesabu mabaya.
exactly. Kwa hiyo hata kama umenikosea, tunaishia kucheka tu, naambia lakini ni shetani tu mama, tuendelee. Shetani hivi hana adabu.
Lakini sasa mchungaji, tumeona ndoa za wapendwa nazo. Pale mwanzoni ulituambia kwamba mke mwema, mme mwema, mna sehemu sahihi ya kukutana ni kwenye nyumba za ibada, kwenye imani yako. Lakini tumeona kuna ndoa za wapendwa zinavunjika. Tumeona kuna ndoa watumishi wa Mungu wanalia wengine kwamba jamani, mimi ndoa yangu. Sasa unashindwa sasa, huyu jamani ndo tunapeleka mizigo kwenda kuombewa, lakini ya kwake na yenyewe ni ngumu.
Sasa hapo hapana. Ufahamu kwamba ni wanadamu, na nimekuambia hivi, mtu anaweza akasema nimeokoka, mimi siwezi kubishana naye, lakini nasubiri matokeo, matunda, nitamtambua kwa matunda. Amesema ameokoka, nimenyamaza tu. Sasa anapoanza kuongea, haya, anatembelea nyumbani kwake, anavyomjibu mumewe, ndio nitajua kwamba mwanaume ameokoka, mama bado,
Ila mke hajaokoka au mama ameokoka ila baba huyu bado bado sana.
baba bado. Kwa hiyo tunafuatilia, yani hayo mambo yanajipa yenyewe.
Wanaburuzana tu kanisani.
Kwa hiyo ukisema ndoa za wapendwa, pale kunawezekana akawa yuko mpendwa mmoja, mwingine ni kituo cha ibilisi. Yani shetani atamtumia huyu kuikomesha hii ndoa. Ila kama wote kabisa ni wanana kabisa, watakoseana ni kweli. Nimesema tuko dunia na tuko mbinguni, lakini wanamaliza kesi zao kwa ushindi wa msamaha. Hawakimbili kusema kama ni hivyo mimi nakwenda kwetu. Na wewe anasema usinitishe, mimi nakwenda, usinitishe. Ukiondoka ukija pita baada ya mwezi hapo utakuta mali nyingine. Au utakuta mashine nyingine. Atumia na maneno ya mjini kabisa. Hapo ujue hamna kitu hapo.
Na sasa hivi hata wapendwa kuna maneno wanatumia ya mtaani.
Hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo, kwa sababu mtu huyanena yaliyojaza moyo. Kwa hiyo ndio utagundua kwamba kumbe huyu ni mzee wa kanisa jina. Kumbe huyu ni mchungaji jina.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Anasema si juzi juzi hapa ameniambia maneno fulani mpaka masikio yakawasha.
Mm.
Ananiambia mimi maneno mazito. Sasa sio hivyo tu, ngoja nikuone. Una haraka sijui sina. Anafumua message, soma mwenyewe.
Mm.
Mchungaji anaongea maneno ya mapenzi na mahaba na mshirika wake kwenye simu, my dear.
Na wakati yeah.
Sio kwamba dear ni neno baya, lakini amelitumia hapo.
Mm. Inategemea namna ulivyolitumia.
Sasa uliposema my dear, kinachofuata kinaonesha kwamba huu sio upendo wa Mungu.
Ehe. Eh.
Huu sio upendo. Alafu anasema usije ukamwambia mama yako.
Mimi leo hii mchungaji ananitumia message. Ah, binti yangu, mpenzi wangu.
Sasa
Hivi mimi mchungaji hapo naanza kuifikiria message vipi?
sasa hapo kuna tatizo.
Kunaweza kuwa kuna tatizo.
Tatizo limeanza hapo.
Na
Tatizo limeanza na unatakiwa kuwa makini na kuendelea kufuatilia ikiwezekana. Biblia inasema hivi, jiepushe na ujihadhari na ujiepushe na mtu au ndugu asiyekwenda kwa utaratibu. Sasa kama hizo cheche zimeanza kuonekana hivyo, unaanza kushtuka. Alafu unaweka distance naye. Iko siku ikizidi unamwambia au unamtisha, unamwambia sasa baba, mimi ni sawa, mimi nakuheshimu, alafu mimi nakuogopa, sina mimi naenda kumwambia mama, mtamalizana wenyewe.
mm.
We mjinga nini? Sasa ndiye anazidi kuonekana hali halisi, anatoa mjinga nini, mshamba, anasema neno maneno pale.
Mm.
Ndio naamini kwamba huyu kumbe sio mchungaji, huyu kumbe sio mzee wa kanisa.
Na kweli wanaona wewe binti mshamba, hutaki kuishi maisha mazuri kama mamako.
Umeona? Sasa vitu kama hivyo ndio maana inafikia mahali ndoa nyingi zinakuja kuyumba.
Mungu atusaidie. Mm.
Of course tunasemea usalama wa ndoa.
Mm. Mm.
Sasa ndoa mpaka zikishafikia kwenye vituko kama hivyo, ndio sasa mambo ya pembeni yanaanza.
Mm. Mm.
Ndoa zinaanza kuingiliwa.
Mm.
Ni ajabu kabisa kama ulivyosema ndoa za wapendwa, lakini ukakuta mpendwa anatuhumiwa na mke wake na mtoto wa ndani, lakini huyu ni mpendwa kama unavyosema.
Mm. Mm.
Sasa huyu tusiende mbali, inawezekana huyu ni mpendwa unavyosema wewe, kumbe 1 2 3.
Mm.
That is one. Lakini la pili, saa nyingine hawa wapendwa saa nyingine wanafanya uzembe mwingi kwenye hiyo ndoa.
Mm. Mm.
Unajua tunapokwenda kumalizia, ndoa ni wajibu. Ndoa ni wajibu. Kwa hiyo kila mwanandoa ana wajibu wake kwa mwenzake.
Ni wajibu. Mm.
Sasa kama ndoa, tunakuja sasa ile Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo ndipo kuna maafa yametokea. Maafa mengi ukisikia anasema amemua mke wake, kufuatilia, alimnyima tendo la ndoa.
Mm.
Alimnyima tendo la ndoa.
Kwa nini alimnyima? Kuna kitu behind the scene.
Kitu behind, lakini saa nyingine ni ujeuri tu. Kitu kingine sio ujeuri, ana majini.
Mm.
Unajua kuna jini mahaba linatesa watu sana.
Mm. Mm.
Tuache wanaume, linatesa kina mama sana.
Mm.
Tukipata muda mwingine tunaweza tukafafanua zaidi, lakini jini mahaba likishamvaa mwanamke lazima atamchukia mume wake.
Ngoja kulifafanua. Mm. Mm.
Sababu lile jini linatamka moja kwa moja, huyu ni mke wetu, huyu ni mke wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lina wivu. Kwa hiyo wivu unaokuja kufanyika kwa mwanamke huyu kwa mume wake ni hapo kwenye tendo la ndoa. Anamnyima kabisa tendo la ndoa, wanabaki kulaumiana, lakini wangepata ufahamu wakapata mtu akawashauri, huyu mama kaombewe.
Mm.
Maana hii haionekani kwenye ultrasound, kwenye MRI, kwenye
Mm. CT scan.
CT scan haionyeshi. Kwa hiyo hii ni kukemea tena, sio kutumia nguvu.
Mm. Wakiona dalili, tuseme tu kwamba mtu akiona zile dalili kemea ama ita watumishi siku moja wafanye maombi.
Kwa jina la Yesu ukikemea hilo linakwambia hatutoki, hatuondoki, hatutoki, ni mke wetu, hatutoki. Anasema mtatoka, toka kwa jina la Yesu. Hilo hilo tunamwacha, tuache, tunaungua, tunaondoka. Mama
Akibadilika nasema
unajisikia kirahisi tu hivyo. Mama unajisikiaje sasa hivi? Sema najisikia mwepesi, lakini nasikia uchovu. Uchovu, vita ilikuwa kali.
yeah.
As
Mm.
from there wafuatilie wanandoa hawa, mlango umefunguka. Na usipofungua mlango kwa hivyo, huyu mwanamume ndio chanzo cha nyumba ndogo, ndio chanzo cha chuki.
Mm.
Na kama hataki mambo ya nyumba ndogo wala nini, ndio mlango sasa anaweza akachukua kisu akamchinja au akampiga pisto.
Mm. Mm.
Wasema nimechoka, imetosha.
Mm.
Lakini tunaomba watu wasijiue, watu wasijidhuru.
Mm.
Watumishi wa Mungu tupo, Watuone hakuna gharama yoyote. Kama kuna mtumishi kama mimi ambaye anaweka gharama, mimi siwezi kusema lolote, lakini nasema tumepewa bure.
Asilimia kubwa, tuseme asilimia kubwa watumishi wa kweli na wa Mungu wanaomjua Mungu, achana na wengine ambao wamekuja kama ajira.
Ndio.
Hauwezi kuweka gharama ya kumhudumia mtu.
Mmoja wapo niko hapa, watu wananiona wote waje, niko Kiloleni, nitataja na anwani yangu kabisa. Tuombe tu, tunaomba kabisa, hilo pepo halina mjadala. Halina mjadala, linamwacha mke wako, anaanza sasa, mnaanza kuishi vizuri, mapenzi yanarudi, mahaba yanarudi. Watu wasiuane, watu wasikimbizane, watu wasifukuzane, watu wasiende nyumba ndogo kwa ajili ya hilo tatizo. Njia iliyopo ni maombi tu. Na madaktari na mabingwa hospitalini wananiunga mkono kwa sababu haya mambo saa nyingine wanatuleteaga, wanasema bwana hili sio letu.
Hawezi. Hawana dawa ya kutibu haya.
Hili bwana sio letu kwa sababu tupimeje sasa? Hata ukichukua full blood system ukaanza kupima kutafuta, utakuta sukari iko nomo, kila kitu kiko nomo, pressure iko sawa, kidney zinafanya kazi vizuri, viungo vya reproduction hivi viko sawa.
Nothing. Pressure iko sawa, hauna malaria, hauna typhoid. Vinafanya visawa, hakuna uvimbe.
Wanasema hatuoni kitu wala typhoid hamna. Sasa mchungaji tusaidie.
Hebu tusaidie. Mtumishi wa Mungu, naona muda umetuishia, nipate neno lako moja tu kwa sekunde la mwisho. Tufanye nini ndoa ziwe salama? Yaani nakupa sekunde 30.
Hata sekunde moja inatosha. Ni kwamba watu wamrudie Mungu tu. Watu wamrudie Mungu, na kama wanaye Mungu kweli wanavyodai, wanavyosema, basi waendelee kumshika huyo Mungu. Sababu Mungu ni mfalme wa amani. Mahali ambapo Mungu yupo hakuna jambo linaloweza kuharibika. That is one. Lakini tu wanandoa wote, kila mwanandoa aangalie wajibu wake ni nini kwa mwenzake atimize. Unajua unapodai haki kwa mwenzako, angalia wajibu wako kama umetimiza. Maana haki inaambatana na wajibu. Wewe unadai mke wako hakutii, hakuheshimu kwa lipi? Kwa sababu saa nyingine mambo mengine hufanyi. Maana tumeongea machache hapa, lakini kuna wamama wengine wana mzigo mzito kabisa wa watoto, wa familia. Baba amerelax. Sasa amheshimu kwa lipi? Ni kitu kama hicho. Na mama anasema mume wangu anipendi. Akupende kwa lipi? Wewe ni mbabe, wewe ni mbishi, unamtukania wazazi wake, unasikiliza, umemnyima tendo la ndoa kama hivyo. Sasa akupende kwa lipi?
Barikiwe sana, asante sana, na nikupe tena dakika moja tuweze kufunga kipindi hiki.
Libarikiwe jina lako Mungu wetu uliye hai. Na hivi tumejaa furaha, tumejaa shangwe ndani ya mioyo yetu kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Tulianza na wewe tukahitaji msaada wako Baba, tumeuona. Usingelikuwa wewe tusingelifanya yote haya. Na Yesu ukasema, pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote, neno lolote. Ni kweli umetusaidia mengi, watu wamesikia, watu wameelewa. Nachoomba tu endelea kusema nao, maana huu muda mfupi tumesema, lakini wewe endelea kusema na mioyo yao, ukazinusuru ndoa zote zenye matatizo, wakurudie wewe Mungu, na wewe unayo majibu kwa ajili ya ndoa zote. Ubariki uongozi mzima wa Star TV na Sahara Media wote, mbariki mtangazaji aliyekuwa na kipindi hiki na mimi. Wabariki wafanyakazi wenye zamu ya leo, wanahakikisha tunatoka hewani. Baba, mbariki kila mmoja. Ni baraka zote naomba ziwe juu ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Mtazamaji, asante sana, lakini pia nimshukuru kwanza mtumishi wa Mungu kwa kuweza kushirikiana na sisi katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa, ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho umejifunza wewe mwanandoa siku hii ya leo, na sasa unaweza ukachukua hatua ili kuifanya ndoa yako kuwa salama zaidi. Ninaitwa Grace Mbise. Shukrani kwa Elisha Ndaro, mpiga picha wangu. Shukrani kwa Benita ambaye alikuwa akiongoza matangazo haya, lakini pia shukrani kwa mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga. Tukutane wakati mwingine, usisahau kwenda kanisani. Barikiwa.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.